Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I've been doing a content on Kembois and Dalalas in Saudi Arabia and Gulf in general. And I've come to realize kuwa wale wasichana wenye wana Kemboi huwa wanaletea wale wenye wako kwa contract shida. I'm going to say why nimesema hivyo. In case unasikia jina Kemboi saizi, this is your first time. Kemboi ni ule mfanyikazi ambaye alikuwa ni maid, ametoroka kwa bosi wake, ana papers zozote zinamuidentify. Alafu Dalala is an advanced Kemboi, yeye alitoka kitambo hadi ameshakuwa na nyumba na sasa ana host wale makemboi wenye wametoroka sasa, wageni. Wageni ni Jadid. Sasa unapata hao wasichana wanaenda starehe kama huyu mwanadada hapa, unaona anasema I'm happy today,
Ukilewa. Hata najua ukilewa tutakubeba na utasumbua nani sasa? Utasumbua nini? Tumepata sherehe Sisi ni walevi.
but tomorrow maybe she won't be happy. This is what people do. This is what ladies wale wenye wamekemboi wanafanya. Mtu anaenda kujianika kwa nchi ya wenyewe ambayo iko na sheria. Watu wanaambiwa wavae nguo vizuri, wanawake wanajifunika kila mahali, lakini unaona huyu vile amekaa kulingana na sheria ya hiyo nchi, yeye ni kama anako uchi. Hapo unapata mawaititu. Mawaititu ni wale wanaume wa Waarabu wanawachungulia mtu matako hapo. Hasa unapata hao wamama wa Kiarabu wako tu kwa simu, kwa sababu wako na mfanyikazi. Mostly wanapenda kukaa kwa simu, wako TikTok, wana watch exactly what's happening. So unaona mtu anachukuliwa video then anapost kwa mtandao. So unapata ukiwa na huyu mama kwa nyumba, anaanza kukuonea wivu, anaanza kukutesa from nowhere. Maybe after amewatch clip ya Mwafrika mwenye anadansia wanaume wao. Unajua wanaume ni wanawachukulia kama gold huko kwao. So ukikaribia mwanaume wa Mwarabu, wewe ni kama kaburi inakuita, ni kama kifo inakuita, ni kama unataka kukufa. So unaona huyu msichana anatweka hapo, anadance, anadance, sio hiyo clip moja, ni clip mingi. Nimeona huyo msichana anajaribu kuonyesha vile yeye hakuna freedom Gulf, kudance dance kwa mbele ya wanaume wa Waarabu, ako tu amejiachilia. Yeye anaweza kuwa anaona anafanya vizuri, but wale wasichana ambao wanafanya kazi Gulf, African ladies wenye wanafanya kazi Gulf wanadharauliwa. Kila mtu akikuona anaona ni kama unafanana huyo msichana. Najua tupendi ukweli na lazima ukweli usemwe. Wasichana kama hawa ndio unaona sasa mtu amechomwa, mtu ameuawa without knowing, because unapata mtu kama huyo sasa hata anasetiwa na wenzake, anaweza sema hii ndio unaona, hata anaweza clips zake zinaweza enezwa kwa Waarabu wenye wanamjua. Maybe hata akienda kufanya kazi mahali unapata wale kama amekosana na dalala ama kemboi mwenzake, anatumia bosi wake picha, anamuonyesha, ona vile mtu umeweka kwa nyumba yako ni wa aina gani. So hata kabla hujaenda kukosea huyo Mwarabu unapata umeuawa without you knowing. Unasikia tu mtu maybe alipoisoniwa without knowing. Ikiwa umeenda Gulf kufanya kazi kama a housemaid, stick to your contract. You will enjoy full rights of a housemaid. Don't change rules of a foreign land. Like sasa wewe ndio unajua. Tumechoka kulia because of premature deaths of our ladies in the Middle East. To be specific, in Saudi Arabia. And most of the ladies wenye wanakufa ni wale wenye wako nje ya contract kwa sababu wanafikiria kuna freedom, mwishowe wanamalizia pabaya. My sisters wenye mnafanya kazi Gulf, let's be careful with our lives. We have our families that depend on us. We have our kids that depend on us.
Tusijiachilie because we want to please the world. Fanya ile kazi ambayo ilikupeleka Gulf, maliza urudi. Najua kuna watu walitoroka kwa sababu walinusurika kifo na wakapata kazi, wamekaa wametulia. Kuna mtu alikemboi na hata hajui vile atarudi nyumbani. Ikiwa umekemboi na umepata kazi, tulia kwa kazi. Hii mambo ya starehe itakuumiza. Huyu msichana mkimfuata sana TikTok huwa anapost sana. Ninajua inauma, ninajua inauma. Kuna watu inaumiza kwa sababu mtu kama huyu anything can happen to her. Na ndio sasa utaona mtandao inawaka moto vile Waarabu ni wabaya.